I started counting my years.
Nitafikisha miaka kadhaa wakati gani?
How will I reach to this year?
Nitafikisha miaka ya mingi siku gani?
How will I be older? When will I be older?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Watoto wangu ukimwambia ni mdogo
My children, if you tell them they're young, they hate you.
anakuchukia. Mbegu yangu imewaangukia.
My seed has been transformed today.
Kijana wangu ukimwambia una miaka 10 anakuambia mie niko na miaka, anachukua miaka ya wakubwa zake sasa.
When I tell my boy that you're 10 years old, he takes years of his elder brother.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tupande mbegu njema ndani ya watoto.
We have to sow a good seed in children.
Lazima tupande mbegu njema ambayo itaangukia watoto na inawaletea mafanikio, sio mbegu ambayo itawarudisha chini.
We have to sow a good seed that will go to our children and give them a profit. Not a seed that will take them backward.
Kama kuna kitu unachofanya cha kuloga watoto wako, unawatafutia nguvu za giza ili wajulikane, unawaharibu, unaharibu watoto wako na vizazi vyake mpaka generation 4.
If there is something you're doing to win your children, you look for power, strength from the devil so they can be famous. You're destroying them. You're destroying them and their generation to the fourth generation.
Wapendwa wa Mungu, neno la Mungu limetuambia tusikose kukusanyika pamoja.
Brethren, the word of God told us, let's not fail to gather.
Watu wengi wanakusanyika wakienda kuabudu shetani.
A lot of people gather together when they go to worship the devil.
Sisi ambao tumeumbwa na Mungu tukapewa neema ya kujua Mungu, hata siku moja tusirudi nyuma.
But us, that we were created by God, we've been given the grace to know God. Even one day, let's not go backward.
Nyuma ni pabaya, nyuma ni kwa wale ambao hawajajua.
The past is back. The past is for the people who don't know.
Tuende kusoma kwenye Waebrania,
Let's read in Hebrews.
watusomee Ebrania
Please read Hebrews.
6 mstari wa 11 hadi 14.
Hebrews 6:11 to 14.
Mwingine atafute
And someone else will look for
Ebrania 10:39,
Hebrews 10:36.
na tutakuwa tunaenda kumaliza.
And we'll be finishing.
Tufanye kazi ya ufungulifu.
And we'll do deliverance.
Ile silaha niliyoona nikibeba
The weapon that I saw that I was carrying,
itaenda kufanya kazi siku ya leo.
it will work today.
Mmesikia kwamba kuna jana tulikuwa hapa tumeombea wagonjwa.
We prayed for sick people yesterday.
Aliyekuwa na donda ambayo ina shimo imeanza kuinuka kwa usiku mmoja.
And someone who had a word, it started healing in one day.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo Mungu anatenda.
That's how God works.
Aliyekuwa anasimama kutafsiri na mguu wake unalemaa, leo amesimama kutafsiri.
Someone who was translating with a broken leg. Today she stood to translate.
Jana alikuwa hapa, tulikuwa tunaombea wagonjwa, niliona alishika mguu, sikujua maana yake, lakini leo ameshuhudia.
Yesterday she was here. When we were praying for sick people, I saw her clutching her leg. I didn't know the meaning. But today she testified.
Mungu yupo ili atufungue.
God is there so that he can deliver us.
Mungu yupo atuweke huru.
God is there to free us.
Mungu yupo abadilishe maisha yetu.
God is there to change our lives.
Wapendwa, hela ulizo nazo ni Mungu amekubariki.
Brethren, the money you have is God that has blessed you.
Tutaenda kubadilisha maombi.
We are going to change our prayer.
Ile maombi, Mungu bariki wa Kristo wetu, tutabadilisha tuombe Mungu wape kidogo ili wapate muda wa kuja kuomba.
That God bless our people. We are going to change and say, God, give them a little so that they have time to come to the church, so that they can pray for more.
Waombe vile vya mingi, lakini baraka ni Mungu anazitoa.
But blessing is God that gives.
Kama utaomba baraka na uendelee kumtii Mungu, hiyo ni baraka yako itabaki na wewe.
If you're going to pray for blessing and continue to obey Him, those blessing will stay with you.
Ndivyo neno la Mungu limesema.
That's what the Word of God says.
Na neno la Mungu limesema mkikubali kuenenda na kuongozwa na huyo Roho wa Mungu, huyo malaika, hamtagonjwa.
And the Word of God says, obey and continue to walk with the angel, you won't be sick. You won't be sick.
Hamtagonjwa. Kumbe magonjwa mengine ni sababu ya kutokusikia kwetu na kutaka kujiongoza.
Meaning that some sickness is because of us not obeying and wanting to lead ourselves.
Wapendwa, wapendwa, kuna thamani ya kutembea na Roho wa Mungu.
Brethren, there is a favor of God with the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna thamani ya kumtii Mungu.
There is favor obeying God.
Kuna thamani ya kumsikia Mungu.
There is favor in obeying God or listening to God.
Wiki iliyopita nilikuwa nije hapa kwenye sherehe, nimealikwa Texas, wakapiga simu, tunakuhitaji huku haraka.
Last week, I had to come here to a party that I was invited. But Texas, they called me. And they said, we need you very quick.
Moja kwa moja niliomba msamaha mchungaji wa hapa, nikasema imeonekana tunajigawa,
All of a sudden, I asked for forgiveness from the pastor, and I said, we have separated ourselves.
ninaitwa huko kwa mission ya Mungu.
I've been called there for God's mission.
Moja kwa moja tiketi kakatiwa, nikaenda huko.
And a ticket was made and I was there.
Leo niko hapa sababu ya kusikia sauti ya Mungu, sababu ya kufanya kazi ya Mungu.
But today I'm here because of listening to the voice of God, to do the work of God.
Mpendwa, unayoyaacha kwa ajili ya Mungu utazidishiwa maradufu.
Brethren, what you live because of God, you'll be given more.
Hii verse ya Kutoka 23,
This verse, Exodus 23,
mstari wa 20 hadi 28, urudi uisome vizuri, uitafakari.
20 to 28. Go back home and read it carefully.
Sina muda wa kuenda point by point.
I don't have time to go point by point.
Usiseme sio kujua au ile mtu ajue kuhubiri.